Wewe unaniambia nikukumbuke, kumbuka mtoto wangu. Nilikuwa na wewe wapi? Tulizaa na wewe. Unaniambia nikumbuke mtoto wako, na mkumbukaji mimi? Nikumbuke, tulikuwa na wewe jela ama wapi? Je, nikukumbuke?
Wewe unabishana na Ruto badala ubishane na umaskini yenye iko kwenyu. Ni wakati tuambiane ukweli, hakuna haja tubembeleze. Kama unasema Ruto hafanyi kazi, jaribu Ruto ya mama yako, atasema pacha rudi rudi rudi.
Kadege na mpira, nikampiga goal, akapata mimba.
How many countries is Kenya controlling in East Africa? I want to know.
Wewe unabishana na Ruto badala ubishane na umaskini yenye iko kwenyu. Ni wakati tuambiane ukweli, hakuna haja tubembeleze. Kama unasema Ruto hafanyi kazi, jaribu Ruto ya mama yako, atasema pacha rudi rudi rudi.
Na tunaweza kasirika tuseme Ruto aende miaka 40 kama Museveni.
Connecting, connecting.
Tunabadilisha katiba. Na niko serious. Tubadilishe katiba. Bwana Kenya iko sawa na William Samoei Ruto. Yaani sasa hii tukiwatch game akili yetu iko kwa 1 million. Hiyo ni kwa mfuko yetu, inaenda kwa mfuko wa wachezaji wetu.
Kuku wewe.
Wewe hutaki ati Ruto aende one term. Ruto akienda one term, president mutaleta hata shilingi moja mtapata. So tukuleni ya William Samoei Ruto.
Yaani mapenzi ndio darasa pekee unaingia ukiwa na roho nzuri, unatoka ukiwa na roho mbaya. Yaani kule kuna matukio. Unaingia mwenzako ukiwa ni mtakatifu kabisa, ila ukishatokamo you are the devil, kwa sababu umefundishwa kule ni matukio. Umekuta umechitiwa, usharuka na mtu roho ya mtu. Uko club umemwona ex wako, umeshampiga na chupa ya kichwa. Kwa hiyo mapenzi ndio darasa pekee ambao unaingia ukiwa na roho nzuri, unatoka ukiwa na roho mbaya. Full stop.
Kadege na mpira, nikampiga goal, akapata mimba. Goal. Tukakaa naye mwezi 3. Pale zilikuwa zinatokea. Tukatoka, tukaenda mechi ingine, tukatoka, tukaenda mechi ingine, tukatoka, tukaenda mechi. Yaani alizaa hivi akiwa ananyonyesha na ni mjamzito. Utalipwa kila kitu. Mpaka alipopiga watoto wanne akaniambia wewe utanimaliza wewe naye. Basi mechi kaisha. Sasa hata huyu ni mamgonga 5. Nataka nimbebeleze nimgonge ingine. Kidogo tu.
Wazazi wako wanakuombea uishi miaka mingi, alafu wewe ukikutana na kibongo mwenzako kazi yako ni oh baby I will die for you. Wewe mandazi wewe. Huyu vipi bwana huyu? Kalaniwa sijui.
You will think you have sense until you fall in love. The moment you fall in love, you will realize that you are the only foolish person in your family.
Really?
Tusingoje mpaka Ruto yuko ama deputy yuko ndio tuje tusimame tuseme two term, two term, two term. Akiondoka hakuna cha two term.
No, no. Ule mzee nakwambia pale, unajua ako jiji. Ule mzee ako sijui ako na ngori, Mungu anaitwa nani? Godi. Ako na sagodi. Huyu mzee unajua kama si sagodi ungekuwa amemtoa hapo. Ule mzee amekuwa na gava zote ziko hapo. Gava ni government. Kwa hivyo hata mimi naweza nikasomea hiyo. Mazee msiletee unoma. Msiletee ujinga. Au ujinga inaitwa ufala. Kwani nyinyi ni majensi? Nyinyi ni jensi? We, msitupige na tear gas. Wewe unaniambia nikukumbuke, kumbuka mtoto wangu. Nilikuwa na wewe wapi? Tulizaa na wewe.
Unaniambia nikumbuke mtoto wako, na mkumbukaji mimi? Nikumbuke tulikuwa na wewe jela ama wapi? Je, nikukumbuke?
Unajiita baby girl na hauna hata night dress, unalalia kijola kama shetani na mama mkwe wake. Baby girl, unajua baby girl, unajua gharama za kuwa baby girl? Unajiita baby girl, huna hata night dress, you don't have. You sleep with kijola or dera with the devil and the mother in law, mama mkwe wake. Vipi wewe bwana wewe? Baby girl, which baby girl you talking about? Labda baba girl.
Hakuna venye mtu anaweza tutusi na milioni yao moja ni shilingi moja ya Kenya. Alafu wanatutusi hapa. Na wasichana wao wanaongea kizungu inakaa Kikamba hapa Kenya. Wanafanya nayo made hapa. Mtu kazi yenye Mkenya anafanya na 12,000, mtu anakuja kufanya na 600. Hao pia ni watu wenye mnasema. Mganda ndiye ame break record hii Kenya. Kuna mama alitolewa Mganda mwenye amezaa watoto 17 kwa miaka 17. Yaani kila mwaka anazaa kama kuku. Alafu pia wanatusi Kenya. Ati wanashika wa Kenya.
Kama kimeumana.
God have mercy. This life, no balance. Ladies and gentlemen, the president of Uganda has finally come out to beg Ugandans to vote for him in 2026. The president is telling Ugandans that this is the last time he's contesting for president. In fact, this is the last time he's going to be president.
This is the last time I'm vying for president in Uganda.
But guess what? Kenyan people said that they are not going to allow him win. That they are going to vote him out. Is it Kenya? How many countries is Kenya controlling in East Africa? I want to know. How many countries is Kenya ruling in East Africa? You want to be in Kenya and vote out a president in Uganda? You are not from Uganda. Let the people of Uganda decide. If they want him, they want him. Because of Kenyan people, I want to cook beans.
Corruption is only bad if I'm not involved. But if I'm part of that corruption, I'll defend it.
Because of Kenyan people, I am cooking beans.
You come, it is smoke Igbo.
I will deliver you, and your manhood will start to function. Are you married?
No.
Before these beans will be ready, all the Kenyan people that commented on that video that they will vote him out, go and delete your comments. Go and delete your comments before these beans will be ready. Because as this beans is boiling now, my anger is boiling. As the beans is boiling, my anger is boiling.
What are you saying? What are you saying? What is he saying?